Yesu, chukua vyote, niachie Yesu, chukua vyote, niachie Yesu, sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi tupende kuwakaribisha katika maeneo haya ya kumsindikiza mama yetu rafiki Mama Stella. Basi niombe watu wote mkae. Basi nitamuomba MC ataongoza tukio la salamu za rambirambi. Baada ya salamu za rambirambi itafuata wasifu wa marehemu, na baada ya hapo basi tutasikia matangazo ya kanisa na makundi mbalimbali, na baadaye tutakuwa na neno la kwao na Mama Stella kutoka Maruku. Neno la familia litafuata, na baadaye tutaanza ibada yetu ya mazishi. Basi MC, karibu kama una tayari orodha ya salamu za rambirambi. Ya kwanza tunayo Betania, KKKT Betania, mtaa Katoma, wana salamu za rambirambi. Basi na wengine kama mpo hamjajiorodhesha lakini mna salamu za rambirambi, basi utafika kwa MC. Hebu amsha mkono mmoja huyo, sasa unafika na baadaye nazungumza, yaani uje unajipanga. Tuanze sasa na Betania.
Mwakilishi kutoka Bethania, karibu sana kwa salamu za rambirambi. Wakati huo pia wengine kama wapo, hakikisha unaniona kwa ajili ya salamu. Karibu sana mwakilishi.
Asante. Mwalimu Margaret, kama umefika naomba ufike mbele. Basi naomba tuendelee.
Kuja baadaye kutoka Maswa, watumishi wenzake na Joyce pia wana salamu za rambirambi. Kama kuna mwakilishi yuko tayari, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana. Kwa majina naitwa Pendo Elias Shija, nimetokea hospitali ya wilaya ya Maswa. Nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha hospitali ya Maswa kwa ajili ya mpendwa wetu kupotezwa na mama yake. Mchango wa rambirambi bado inaendelea, akirudi Maswa atapokea. Poleni sana. Nimeambatana na mwenzangu na yeye atajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia tumeweza kuhudhuria mahali hapa. Kwa jina langu ninaitwa Bi Ruth Grace Kashura. Mimi nilikuwa mtumishi mstaafu wa hospitali ya wilaya ya Maswa. Sasa hivi nimetokea Bukoba vijijini, kijiji cha Kitaya, kata ya Nyakibimbili, kama kuna watu wanaofahamu kule. Lakini utumishi huwa hauishi, bado mimi ni mwenzie na Bi Joyce Elias Kaasa, na nikiwa bado ni mwanakikundi cha jamii cha Maswa hospitali. Hivyo nimesimama mbele yenu kwa niaba ya watumishi wa Maswa hospitali kikundi cha maafa. Wametuma salamu nyingi za rambirambi, na tunakupa pole mwenzetu kwa kuondokewa na mama yetu, na tunatoa pole kwa ndugu na jamaa pamoja na wanakijiji na nzengo nzima ya mahali hapa. Poleni sana, poleni sana kanisa. Basi hatuna la kusema zaidi. Sisi rambirambi yetu tumeshaituma kwenye akaunti.
Nitawasilisha risiti ya malipo kwa mpendwa wetu Joyce. Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunaendelea na salamu za rambirambi. Salamu za rambirambi ni neno la pole. Kwa hiyo ni neno la pole ambalo lipo. Tunafahamu kwamba kuna watu wametoka maeneo mbalimbali, kuna wengine wametoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa vyema ukitoa hata neno la pole kwa ajili ya familia kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo ukisikia salamu za rambirambi ni neno tu la pole kutoka kwenye vikundi mbalimbali. Kwa hiyo usisite kwa ajili ya kusimama hapa, kwa sababu tuna dakika chache sana katika zoezi hili ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo kama kuna kikundi kingine, kuna yeyote mwingine anawiwa kwa ajili ya kufanya hivyo, tafadhali karibu sana. Kutokea Mwanza, kutokea Mwanza, kutokea Mwanza, salamu za rambirambi, neno la pole kwa ajili ya wafiwa. Karibuni sana. Tunaye Mama Bishop hapa kutoka kanisa la Holy Ghost Mwanza, anaweza akatoa salamu za pole. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana familia ya mahali hapa. Kanisa la Holy Ghost limetoa salamu za rambirambi. Poleni sana. Huwa tuna kawaida yetu hapa, aliyefiwa ni mjukuu Eliki. Tukirudi Mwanza kuna taratibu ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea. Baada ya kufika kule tutawakilisha. Mungu awabariki, poleni.
Asante. Ndugu wa ndugu kutoka Chamtwala pia mnaweza mkatoa salamu za rambirambi wakati huu hapa. Karibu sana.
Asante. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa niaba ya wandugu kutoka Kyamtwala, wanawapo pole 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 sana, pole sana. Huyu mimi namuita dada Anastella, namuita dada kwa sababu miaka ya 92 tulikuwa kwenye mkutano wa Kahororo ambao ulikuwa na karibu na watu 3,000. Yeye kwa mdomo wake alikiri kwamba ameokoka, akampokea Yesu. Na ninakumbuka baba askofu alimwekea mikono na kumwombea. Stella hakurudi nyuma, tumekuwa pamoja pamoja mpaka nguvu zilipoanza kumuishia. Lakini katika utendaji, katika kushuhudia, alikuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo sisi wandugu tumeweka sanda hii mnayoiona, basi na mengine yote atatuzidishia. Bwana Yesu asifiwe.
Tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gw'endiga. Omusaayi gunaziyiza emaza Yesu Omulokozi.
Karibu kama kuna mwingine kwa ajili ya salamu za rambirambi, tuokoe muda. Kuna neno la shukrani, neno la pole. Kama hakuna basi tutaendelea. Kuna wanafamilia ambao ni wajukuu kutoka Mwanza kule, kutoka kwenye timu ya Promova TV ambao wao wamewawakilisha wajukuu wengine wengi ambao yamkini wameshindwa kufika hapa katika zoezi hili. Basi kwa upekee kabisa nimkaribishe Joshua Richard kwa ajili ya kuweza kutoa salamu za pole, salamu za rambirambi akiwakilisha timu nzima ya wajukuu wa Promova TV kutoka kule jijini Mwanza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Poleni sana. Sisi ni Promova, wajukuu wa bibi. Tumejuana na bibi kupitia Eliki, na kipindi anaugua alikuwa akija Bugando na sisi tulikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuondokea kwake kwa kweli ni pigo kwetu, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu.
Awabariki.
Amina. Wanajumuiya, mwakilishi tayari amefika. Wanajumuiya Bethania, kama hakuna basi mwakilishi mwingine kutoka kanisani anaweza akasema neno lingine, neno lolote kwa ajili ya shukurani, kwa ajili ya pole. Karibu sana.
Asante. Nitasema kwa niaba ya Betania hapa niliposimama, maana Stella alikuwa mwana Betania inayoitwa katika mtaa wetu Betania Mama, ambaye maana Stella alinipokea mwaka 1990 kunilea katika umoja wa wanawake Betania. Kwa hiyo maana Stella tumetembea naye, alikuwa mstari wa mbele akitusisitiza kumjua sana Bwana Yesu, akituongoza katika maadili mema ya kikanisa. Maana Stella hakurudi nyuma, alimshikilia sana Bwana Yesu mpaka hatua zake za mwisho za kuishiwa nguvu, kushindwa kukutana nasi kanisani, lakini mara kwa mara alikuwa tunamtembelea hapa nyumbani. Maana Stella hakurudi nyuma kwa kila hali yoyote, alitutangulia hata katika michango. Yeye alikuwa hana nguvu za kutembea kama sisi, lakini alikuwa anachanga michango yake ya tangu Januari mpaka Disemba akiwa mtu wa kwanza. Kwa hilo tuzidi kumwombea sana mama yetu anakoelekea, naye aendelee kutuombea, tuendelee kuishi katika maadili yake, tuendelee kuishi bila kusahau maneno aliyokuwa akituhimiza ya kumshikilia Bwana Yesu. Hivyo lambilambi zetu, japokuwa aliyekuwa amekabidhiwa amechelewa, yuko njiani, lakini akifika tutazikabidhi. Tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa pumziko la amani, na yeye aendelee kutuombea na sisi tuendelee kushika mienendo yake sasa na hata milele. Amina.
Amina, barikiwe sana. Sawa, tumemaliza hilo zoezi, basi moja kwa moja kwa sasa nikaribisha kiongozi hapa kwa ajili ya zoezi lingine.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu, maana ni tarehe ya mwezi wa 6 tuna kiti kanisani kimenunuliwa na Mama Stella kutokana na mpango aliyoweka kama wamama. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu. Najua mpango mzuri unazaa matunda mazuri hata kama utakuwa umeishiwa nguvu. Kwa hiyo tuna kiti ambacho tumekipokea mwaka huu mwezi wa 6, viti 13, na yeye akiwa ni mmoja, lakini ndiye aliweka mipango kama kila mwaka tuweke kitu alama kwenye kanisa la Kagege KKKT. Basi tutaendelea kumkumbuka. Kinachofuata sasa ni wasifu wa marehemu. Karibu aliyeandaliwa.
Aliandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tunasikia shuhuda nyingi kwa ajili ya Anastella. Kabla sija kusomea wasifu wake, niseme tu machache kumuhusu. Mtu huyu alilala hapa kwa watoto wake, kwa wajukuu, ametufundisha imani, na ndio maana tunamshangilia Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya maisha yake. Hakuna mtu ambaye tangu tunakuwa, hakuna sehemu nyingine ambayo alikuwa anakimbilia zaidi ya kanisa, na sisi tumekuwa hivyo, hatuna sehemu nyingine tunakimbilia zaidi ya kanisani. Kwa hiyo tunafurahia maisha yake, ni rafiki kwetu. Tumepoteza nguzo muhimu sana. Amen. Historia ya marehemu Anastella Kazoni Rugomola. Marehemu alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1950. Elimu. Marehemu Anastella Kazoni Rugomola alisoma shule ya msingi Biandirima na kisha alijiunga na shule ya Nyaubale Middle School kati ya mwaka 1957 mpaka mwaka 1965. Familia. Marehemu Anastella alifunga ndoa na mzee Elias Minzani Kasa mwaka 1966 na kufanikiwa kupata watoto 7. Marehemu Anastella ameacha wajukuu 21 na vitukuu 11. Ugonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa miguu kwa muda mrefu na kufanyiwa operation ya magoti hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Aliendelea kupata matibabu kwenye hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera hadi alipokutwa na umauti tarehe 10 mwezi wa 7 2025. Shukurani. Familia tunapenda kuwashukuru madaktari wote waliopambania uhai wa marehemu mpaka umauti unapompata. Tunatoa shukurani kwa madaktari wote wa Bugando, tunatoa shukurani kwa madaktari wa hospitali ya mkoa hapa Kagera, na Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amen. Asante.
Nipende kuwakaribisha wainjilisti wenzangu, mwinjilisti Filemoni Kabobo, yeye ni mwinjilisti mtaa wa Nyakato, usharika Burugu. Pia tunaye mwinjilisti Amosi Mshumbusi Buraza, naye ni mwinjilisti wa mtaa mpya kwenye usharika wetu wa Kitwe. Na wainjilisti wengine wataendelea kufika kwa sababu wana taarifa, isipokuwa mwinjilisti wa mtaa Ilogero Leonidas kule kwa Maruti pia kuna msiba ambao tunaanua matanga leo, ndo maana amechelewa kufika. Na mwinjilisti wa Kabale angekuwa mahali hapa, lakini kuna uzinduzi wa nyumba kwenye eneo lake. Pia na mwinjilisti wa Kabusharu, mwinjilisti Audax Mlashani ana dharura. Wote tuko hapa kwa ajili ya kumfahamu mama yetu kwa kututunza kiroho.
Bado tunaendelea.
Basi hayo ndiyo matangazo yetu ya kanisa. Nafikiri matangazo tukomee hapo. Kama watu watakuwa na matangazo, basi mwisho wa huko mbeleni tutawapa nafasi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji Timothy Kaiji, mchungaji wa usharika Katale kwa kazi yetu, lakini atajisema ni nani kwa hapa, ana neno. Karibu Tamshu.
Waheshimiwa viongozi wetu wa ibada pamoja na waheshimiwa waombolezaji nyote, nipende kuwasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Rugomola kutoka Maruku. Mama huyu Maana Stella ambaye ameitwa ni mtoto wa Umkama Rugomola. Mimi kwa upande wangu ni shangazi yangu, lakini mama huyu aliyeitwa anao wadogo zake wengine, dada zake. Tafadhali naomba wasimame angalau wawapungie mkono walioko hapa. Maflorida pamoja na Maruti, tafadhali hebu wapungieni mikono. Alafu anao wadogo zake wa kiume Ta James na Anderson, tafadhali naomba muwapungie watu mikono. Alafu tupo sisi watoto wake ambao tunamuita shangazi, wengine ni watoto wa ndugu zao. Hebu sote kwa umoja wetu tusimame pia tuwapungie watu mikono. Ninyi. Asante sana. Lakini vile vile tunao ndugu zetu ambao abatushemba kuruga Maruku bona anisha baichwena twemerere Abantu mikono aba baruga Maruku. Asante sana. Wapo wengi, wengine labda wanasikia uzito. Lakini wapo mawifi wa mama huyu Mana Stella, nao tafadhali wapunge mikono tukiongozwa na mama hapa Mkama Mkulu, lakini na wengine wote wale walioko kule nyuma. Vile vile ndugu zangu, hapa tulipo tunaye kiongozi wetu mkuu wa ukoo ambaye ni babu yetu Steven. Tafadhali wapungie watu mkono. Asante sana. Babu yetu atakuwa na neno. Lakini vile vile tunaye ndugu yake hapa Maudilia, sijui wakati ule kama alinyosha mkono. Naye ni dada yake na marehemu. Kwa kweli tunapenda kuwashukuruni ninyi nyote ambao mmefika kumsindikiza mama huyu, na kwa kweli hata sisi kama nilivyosema, katika familia yetu tumepoteza, kwa sababu kati ya watoto wa Rugomola sasa wanaendelea kupungua, na tumebaki sisi tu wachache. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba shangazi yetu ameitwa, lakini ameacha uzao. Tunaamini kupitia uzao wake basi utaendelea kutuunganisha sisi watu wa Maruku na sisi watu wa hapa Katoma. Baada ya kutoka hapa tutakwenda Maruku na sisi tutapeleka msiba pale, tutakuwa na matanga pale kwa siku kama mbili hivi, alafu baadaye tutaanua, lakini tutaendelea kushirikiana pia na wanafamilia kwa kipindi chote ambacho pia watakuwa naanua matanga na shughuli nyinginezo za kijamii zitakazoendelea, tutakuwa pamoja nao. Tutakapokuwa kule Maluku, shangazi yetu yeye alichagua kati ya ndugu zake, tuko wa aina tofauti katika familia tofauti, lakini alichagua kwamba msiba wangu kwa upande wa nyumbani kwetu basi uwe kwa ndugu yangu Winston. Kwa hiyo baada ya hapa tutakuwa pale Karagwe ambapo ndipo tutaendelea na msiba wa kumwombolezea. Basi Mungu mwenyewe ambaye alitoa na sasa ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ninapozungumza Karagwe watu wa Maruku wanajua, ila sasa sio Karagwe ya kule Kaisho na wapi, kuna Karagwe ya Maruku. Kwa hiyo ninapozungumza Karagwe basi tutakuwa pale Karagwe ya kwetu Maruku. Basi asanteni sana viongozi wetu kwa kutupa nafasi na Mungu awabariki. Lakini naomba mimi siwezi nikamaliza, kwa heshima ya baba hapa, ninaomba aseme neno kwa niaba yetu sisi ukoo mzima wa Bahinda.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza nami niwashukuru wale waendesha ibada hii ambao mmeweza kuhudhuria ili kumsindikiza. Marehemu mimi kwangu ni babake mdogo. Mimi ni babake mdogo na marehemu. Kwa jina naitwa Steven Rwekamwa. Rwekamwa na Kishebuka ambaye ndiye babake na Mkama Bwogi. Wote Mkama Kishebuka na Murangira Rwekamwa wote walikuwa wanazaliwa na Mkama Bwogi. Sasa Mkama mimi nilikuwa namuita, sasa nikisema mtoto, lakini mzaliwa wa baba mdogo. Marehemu huyu mkiangalia umri wa kwangu na wa kwake alikuwa ananizidi, lakini alikuwa ni mtu wa heshima sana. Kila akikutana na wewe utaona dhahiri kwamba huyu ni mtu mwenye heshima ambazo siku hizi zinapungua pungua, naweza kusema. Amekuwa karibu na sisi, amekuwa karibu na kila mwanaukoo, na Maruku anamfahamu vyema. Kwa namna hiyo napenda kutoa salamu za pole kutoka kwenye Abanyaruganda bona wa Maruku, Abahinda na Bahinda kazi, Abambeja na Barangira, wote wanawapa pole. Na kama alivyoeleza mchungaji, Basi tutarudi nyumbani Maruku kuweka matanga kwa siku mbili. Sasa nashukuru kwa kupata nafasi hii ambayo nashukuru kwa kupata nafasi hii. Basi tuendelee na ibada kama utaratibu wetu ulivyo. Asante sana.
Ndugu watumishi wa Bwana, ndugu waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya majonzi sana kwetu kama familia, lakini pia tunasherekea maisha ya huyu mama aliyelala hapa. Wako wanaomuita dada, wako wanaomuita mama, wako wanaomuita bibi. Mimi pia kwa upande wangu ni mama, lakini pia upande mwingine anaweza kuwa bibi. Utasema kwa nini? Anaweza kuwa bibi kwa sababu binti yake wa kwanza mimi nilizaliwa akiwa na umri wa miaka 17. Kwa hiyo angeweza kabisa kunizaa. Kwa hiyo natuma salamu kwa wajukuu kwamba kwanza pesa zao nitalipa kwa M-Pesa, lipa namba. Watakuja na lipa namba. Lakini pia wakisumbua zaidi nitajiunga nao kwa sababu naweza kuwa mjukuu pia na mimi. Ndugu waombolezaji, kwenye neno la shukrani, kwanza ningependa kutoa shukrani zangu kwa ndugu wote kwa ujumla wao kabisa, namna walivyoshirikiana na mama yetu hapa kipindi chote alichokuwa anaumwa. Kama familia tunasema asante sana. Ni wengi, siwezi kutaja jina la mmoja mmoja. Lakini pili, nipende kutoa shukrani zetu kama familia kwa majirani. Tumezungukwa na majirani wema sana hapa. Jirani Gaspar, tunaye jirani nyuma hapa anaitwa Dinani na familia yake, tunaye jirani hapa anaitwa Aristidia, hapa mbele tunaye jirani anaitwa Matopista. Wako pia majirani zetu wengine wageni wamekuwepo hapa, nao wamekuwa wanafika kumjulia hali mara kwa mara. Tunasema asante sana kama familia. Au majirani zetu mpaka chini kabisa, jirani yetu Dada Nada na jirani yetu Leopodi. Hawa ni sehemu ya familia, lakini pia wanaingia kama majirani. Kama familia tunawashukuru sana. Tatu, shukrani zetu ziende kwa madaktari ambao walishiriki katika kutetea uhai wa mama yetu, madaktari wa hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, madaktari wa hospitali ya MFH maarufu kama Bugabausi, madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa Kagera maarufu kama Government. Lakini pia kipekee ni mshukuru Daktari Jamili Yaya, nimekuwa namsumbua sana, nampigia simu sana kuhusu mama na amekuwa ananipa ushauri na nini cha kufanya. Ninamshukuru sana sana. Nne, nipende kushukuru viongozi wake wa kiroho, Mwinjilisti Onesmo, lakini pia Mwinjilisti Kabobo amekuwa anatoa huduma za kiroho tangu nakuwa namfahamu, akitoa huduma za kiroho. Mwinjilisti Onesmo namfahamu tangu shule ya sekondari Kabale, ingawa yeye hanifahamu kupitia huko, leo ndo anajua. Lakini amekuwa akifika hapa, mama ananiambia huyu ni mwinjilisti anaitwa Onesmo. Mwinjilisti Onesmo mimi namfahamu tangu shule ya sekondari Kabale miaka 2002 na 3 na 4, ila yeye hiyo habari anaijua leo. Leo ndo amefahamu. Na shukrani za jumla ni kwa wewe ambaye sijakutaja kwa jina. Sio kwamba hatukutambui kama familia, tunakutambua sana na Mungu awabariki sana. Lakini mwisho, siku ya matanga itakuwa ni Jumatatu ambayo ni kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Yesu nipendaye Basi niombe msimame wenye uwezo wa kusimama. Simame wale wenye uwezo wa kusimama. Basi tuanze ibada hii ya mazishi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tusikie maneno ya Zaburi yanasema: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniusha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa njia ya jina lake. Naam, japokuwa kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yangu vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Katika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Niombe tukae. Taimba Abesigo kama beti moja na baadaye tutaendelea na liturujia. Abesigo
Ibada inapatikana katika ukurasa namba 457 vitabu vya Tumwabudu Mungu Wetu, 457. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Katika Yesu alikuzaliwa kama watu wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Kristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo na ushindi wa mauti na zenye matumaini, na pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, huisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa ndugu huyu ametwaliwa kutoka katika mauti haya, maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote, na tutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha kisha siku usiku. Wagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga na uso wako. Maana siku zetu zapita katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani ajuaye uwezo na hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako?
Basi utujulishe na kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amina. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana. Tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho utakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti ya miliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja aombayo wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishie na kuamini atakufa, hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
Basi tutaimba washarika wote na watu wote, na wengine mtasikiliza huu wimbo. Basi tutamwandaa mhubiri wetu kwa wimbo huu ili tusikilize neno la Mungu. 180. 180. Basi tuimbe tukimwandaa mhubiri wetu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika Mateso sawa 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 na wewe. Niongoze, niongoze safari, mbele mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli leo ni siku njema. Ni siku njema katika maisha ya Ukristo. Sio njema kwa maisha ya kimwili. Kwa maisha ya kimwili ni majonzi, ni kilio, lakini kwa maisha ya Kikristo ni siku njema. Mwaka 1988 mwezi wa 7 mimi niliingizwa katika huduma mtaani Katoma, na nilimkuta Mana Stella pia akiwa Mkristo. Nilikaa Katoma miaka 16, 16 na zaidi kidogo, nikiwa na Mana Stella. Na mliona nimewaita hapa aka katimu kadogo hapa, ni sehemu ambayo mimi tulifanya kazi pamoja na wengine wako wengi humu, wengine sio waimbaji. Sasa sijawaita wakina Mwalimu Mage, lakini nimewaita waimbaji. Tulifanya kazi pamoja na Mana Stella, na mara nyingi Mana Stella alikuwa na kiu, yeye hakuwa mwimbaji, lakini angependa hata kufika kwenye mazoezi wakati mwingine. Na wale wakagege mnajua Mana Stella kilimo chake chote alikuwa analima pale kanisani. Mashamba yake ya viazi, ya vyote alikuwa analima sana pale kanisani. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi Mana Stella yuko pamoja nasi. Lakini Mana Stella alifanya kazi ya kanisa. Mnisamee, ninyi wengine mtanisamee, wengine mnajua. Kwa changamoto, alikuwa na changamoto zake za kimaisha nyingi tu, lakini hakuna siku zilipomzuia kuja wapi? Kanisani. Hakuna siku, yaani kama angekosa lazima. Siku zile sikuwa na pikipiki, kwa hiyo hapa kuna njia ilikuwa inakatiza kwenda mpaka Kabanga, lazima nipite hapa kujua kwa nini Mana Stella leo hajahudhuria kanisani. Hatufurahishi mtu, usije ukafurahi kwamba tunakufurahisha. Hatumfurahishi mtoto, hatufurahishi yeyote, ila tunayasema ambayo Mana Stella alifanya nini. Haya ndiyo aliyoyafanya. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuyasema kwa sauti kubwa. Amefanya kazi kubwa. Lakini mimi nilipofika hapa nilikuta watu, kuna watu hapa wengine wanalia sana hapa, na lazima walie kwa sababu Mana Stella alikuwa mlezi. Alikuwa mlezi, mama wa watu, mama wa watu. Yeye alikuwa mkulima, kwa hiyo analima. Kama ni chakula alikuwa nacho, kama ni kufuga alifuga, hata ng'ombe wa maziwa aliwafuga. Kwa hiyo alijishughulisha, mikono yake ilifanya nini? Neno la asubuhi kwenye jumuiya ikasema, taabu ya mikono yako utafanya nini? Utaila. Ukifanya kazi kwa mikono yako, kwa nguvu zako, unakula ile taabu yako. Alifanya kwa mikono yake. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu wewe sisi umetukubali kuwepo siku hii ya leo. Umetupa pumzi hii, tunavuta na tunaitoa nje bila gharama yoyote. Hakuna anayeweza kujisifu kwa ajili ya siku hii. Tumepata baraka tu. Tunakuomba utufundishe kuzihesabu siku zetu Tufundishe kujua kwamba muda tulio nao ni mchache. Tunahitaji Mungu kutengeneza maisha yetu. Tunahitaji Mungu kukaa tayari kwa ajili ya kifo. Utubariki sisi sote. Tunakemea na kuatamia nguvu zote za giza mahali hapa. Neno lako litamalaki. Roho Mtakatifu ashughulike na kila mmoja mmoja, ili sisi sote tukae mkao wa kuondoka, ili jina lako liendelee kutukuzwa, Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Nina mistari miwili itakayotuongoza. Mstari wa kwanza ni kutoka Zaburi ya 116 mstari ule wa 15. Na neno la pili nitalisoma kutoka kitabu cha Ezekia sura ile ya 33 mstari ule wa 11. Zaburi ya 116 mstari wa 15 anasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ezekieli 33 mstari wa 11 anasema, waambieni kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Mistari hii miwili inazungumza juu ya mwanadamu, inazungumza maisha, inazungumza namna mtu anavyostahili, lakini inazungumza pia zawadi ambayo mtu anaipata. Ezekia anazungumza juu ya mtu wa Mungu ambaye anayaona mambo yote ni sawa, akila, akinywa, akiishi, akifanya biashara, akifanya kilimo, akienda huku na kule, akitaabika katika dunia hii, mambo yote kwake sawa. Na yote Ezekia anahitaji kusema mtu huyu anajihesabia nguvu na uwezo alio nao. Kwake Mungu si kitu wala si lolote, lakini kwa Mungu ni tofauti. Huyu mwanadamu anavyofikiria hivyo kwamba hivi vya eti ni Mungu, eti ni maombi, eti sijui ni neno la Mungu, kwa Mungu sivyo, ni tofauti. Kwa Mungu ni kilio kila siku na kila wakati. Mungu anavyotukusudia, anavyotuangalia, mahitaji yake au matamanio ya Mungu ni watu wote kutengeneza maisha, kutubu na kujiweka tayari kwa ajili ya kuishi. Sasa nikisema kuishi, usiangalie kuishi hapa duniani. Kuishi baada ya nini? Baada ya kifo. Ndio maana akasema, mbona unataka kufa? Mbona utengenezi maisha? Mbona kila jambo umeliona ni la kawaida? Unataka kufa? Mauti ya mtu ya kufa kimwili na kiroho siyo mapenzi ya Mungu. Siyo mapenzi ya nani? Siyo mapenzi ya Mungu.
Si kwamba hatutakufa. Kufa tutakufa. Na sasa mfano tunao. Tulikuwa na Mana Stella, sasa hatunaye. Kilichopo hapa sio Mana Stella. Yaani hapa hatuna Mana Stella. Kilichopo hapa ni udongo. Kilichokuwa na thamani, kilichokuwa kinamsababisha Mana Stella aitwe Mana Stella, hakipo hapa. Mwenye nacho amekichukua. Kilichobaki lazima kirudi kilipofanya nini? Kilipotoka. Yaani ukifika kwenye kifo ujikumbushe mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, udongo ulitangulia. Mungu akaufinyanga, akautengeneza, na alipoona umekuwa sawa, akatoa kwake kitu chenye thamani, ile pumzi. Neno la Mungu linasema akalipumzia pumzi hai, ule udongo ukabadilika kutoka kuitwa udongo na kuwa mwanadamu. Sasa ukiona hapa usifikiri tuna Mana Stella, tuna udongo. Kufa tutakufa, hatutaishi hapa, si makao yetu, hapa tu tunapita. Nikiwa kwenye msiba wa namna hii, nahitaji watu muangalie, si tuko kwenye matenti hapa? Kwani nani anasema hapa amefika? Tukimaliza anabaki hapa. Tukimaliza hapa kila mmoja anatawanyika. Kuna mahali ulipotoka lazima uende. Ndivyo tulivyo katika dunia hii. Unapoenda mizunguko yako huko, unafanya biashara zako, unafanya kila shughuli na mambo yako, ujue uko kwenye tenti. Uko kwenye tenti, lazima urudi ulipotoka. Kufa tutakufa. Lakini Mungu katika Ezekieli anahitaji kifo chako na kifo changu kiwe ni kifo cha kweli. Usife kimwili alafu ukafa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali kupitia mistari hii miwili na haya maneno machache ambayo nimesema. Ishabana balio uko mungemu na balio mungemu mbibausu ebinabyo mbibausu. Hebu nikuulize wewe, umesimamaje na Mungu wako? Umesimamaje na Mungu wako? Maana sasa hivi kwamba wewe bado umri haujafika, maana Stella ameondoka na miaka 75. Kwa kawaida tunasema bado yakiali mtu miaka 75 yakiali mtu, lakini ameondoka. Hatuna muda wa kutosha ndugu zangu, muda ni mfupi mno. Ni wakati wako na wakati wangu wa kujiandaa. Msiba huu usikutoe machozi tu, bali ukufikirishe moyoni mwako. Uliza moyo wako, nikiitwa sasa unakwenda kusimama kwa nani? Bado kuna watu, inawezekana hata tupo hapa wanamdhaa. Ukimwambia mambo ya kuokoka, mambo ya kutengeneza maisha, mambo ya Mungu, mambo ya kwenda mbinguni, anabaki kujiuliza, hivi hao wanaosemaga mbingu, nani alishafika huko na kurudi? Tiko twebaza sasa kwebaza alagire yakagaruka Noa. Nikutamanishe, ni afadhali utengeneze leo ufike mbinguni, hayo yanayosemwa leo ya kwenda hukumuni uje usiwe ukayakuta, yani yasiwepo. Aliwekila bakifuile wao. Lakini itakuwa ni bahati mbaya ambayo Mtume Paulo alisema. Mtume Paulo akasema, Mimi ninasikitika niwahubirie watu wengine, alafu mimi niwe mtu wa nini? Wa kuchomwa motoni. Ni afadhali utengeneze leo, ili ukifika kule uyakute mambo yalivyokuwa sivyo yalivyo. Lakini itakuwa ni hatari kwangu haya ambayo leo ninasikia kwa masikio niyakute kule na hukumu inilalie. Ndugu zangu, Zaburi ya 116 akasema mauti ya mcha Mungu kwa Mungu ni raha. Mauti ya mcha Mungu kwa Mungu wala sio hasara. Ndiyo maana katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kumbe kifo hiki kwa Mungu, kwa watu wa Mungu, watu wanaomcha, wanaompenda, ambao wamesema maisha yao ni kwa Yesu tu, kifo ni kupumzika. Maana Stella ametoka katika taabu, hawezi kulia tena. Hapa naliangukia neno ambalo liko kwenye Ufunuo, ambalo Mungu mwenyewe amesema, nitawapangusa kila chozi. Umesimamaje? Umesimamaje katika maisha yako? Hivi umejipanga kwamba kifo kikija kwako ni kupumzika, au ni ile ya tajiri na Lazaro? Najua neno la Mungu linasema Lazaro yule maskini, Biblia inasema akafa, alafu akapandishwa mbinguni na akaketi katika kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Haikuchukua muda, yule tajiri akafa. Biblia inasema akafa, alafu akazikwa. Kumbe kuna kufa mtu akapandishwa, lakini kuna kufa alafu ukazikwa. Umejipangaje? Nirudie kusema kifo kwa Mkristo ni kulala. Wale Yesu alipokwenda kumfufua Lazaro, watu walikuwa wanapiga makelele, wanapiga mayowe kwa rafiki yao na ndugu yao. Lakini Yesu akasema, Lazaro hajafa, amelala, na mimi nakwenda kufanya nini? Kumwamsha. Kifo kwa watu wanaomwamini Yesu ni kulala. Mtume Paulo akawaandikia wa Filipi sura ya 3 mstari wa 20 kwamba sisi makao yetu ni mbinguni. Ndugu zangu, jiandae, hakuna atakayedumu mahali hapa. Nakumbuka kuwa kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida, lakini ni kwa yule ambaye amejiandaa na Bwana Yesu. Sasa wewe kama unaishi maisha ya kuwataabisha watu hapa duniani, watu wana hofu na wewe, maisha yao hayana amani kwa ajili yako, hujakubali Bwana Yesu atengeneze maisha yako, kifo kwako sio faida. Tengeneza maisha yako. Ndugu zangu, neno la Mungu liwe faraja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Stella awe mfano. Iwe mbakugamba oki. Maana Stella twagamba mala twina kubimalayo bya maana Stella. Kumana imukia na kaka yakugambire. Kumana imukia Alexander yakugambire n'abandi bya maana Stella. Mare biri kunulirira kusha.
Iwe mbakugamba oki? Historia yawe neija ushomweta. Mbaja kushomera historia yake. Orobora mbashoma historia bandi mbanungunika ekekyo bagamba nakyo che. Omuntu yatulazaga kirogo. Niwe bagamba ati akabari mtakatifu ali mtu murungi umjamii. Chongana bandike historia bandika biki. Ogu nawe yali kuandikwa wekyo. Mbakuwagamba oki naye wali mungemu mbakugamba oki. Oina historia ki? Mtume Paulo akaandika kwa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10 kwamba sote tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na kila mtu atatoa hesabu yake kwa matendo aliyofanya nini aliyofanya, yawe mema au mabaya. Tali yokyo ikuja usiga nyuma. Yoni tali yokyo ikuja usiga nyuma. Tali yokyo nkusiga nyuma. Byona ngenda nabyo. Byona ningia uleto rubara maisha ga Katonda. Watu wanakusemaje? Tengeneza maisha yako sasa. Badilisha historia yako. Badilisha historia yako. Na Mungu awe baraka kwa ajili yako sasa na hata milele. Amen.
Msalaba, msalaba, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ni wakati wa kufanya matukio mawili kwa wakati mmoja. Tutatoa shukrani kwa ajili ya ibada hii, na hapo hapo basi tutaaga mwili wa marehemu. Basi tuombe wale ambao wanaandaa mwili wa marehemu, andaa vizuri, tuuage, na hapo mbele kutakuwa na kitunga cha sadaka karibu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha yako ya leo.
Umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amina. Niombe mkae.
Tuendelee kuomba. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la hao waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu yatuokoayo. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Maana Stella Elias katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako, mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata na ndugu huyu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka watoto wake, ndugu, jamaa, marafiki na majirani. Mungu watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu, huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila siku. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, walinde pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu, nami nitasimama mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanao wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutuokoa nako kufani ni Mungu Bwana. Upandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutokuharibika, upandwa katika aibu, upandwa katika mwili dhaifu, upandwa mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uwe kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, kuwapi e mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe.
Basi wale wanaobeba mwili tuzunguke jeneza, wale wabebaji wa mwili wazunguke jeneza.
Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishindwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tazamia Yesu mwenyewe mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Basi tunaanza kuweka udongo. Tutaanza na viongozi wa ibada, na hapa aliposimama mwanafunzi wangu anapopanda kidogo nyuma yake watakuwa ni wana abafevo abo namutera walinya abafevo mwebalinya viongozi wa ibada, basi wapitie hapa na wengine. Baada ya viongozi wa ibada tutaanza kuweka kwa haraka. Basi tutaimba wimbo namba 90. Tutulie sasa, tunataka kuweka msalaba. Tutulie watu wote, kama unaweza kutulia karibu. Basi wimbo namba 90 beti la kwanza tutaweka msalaba. Lipo
Muwe nyuma ya wenye nyasi. Tukimaliza kuweka msalaba, tutatanguliza nyasi na baadaye wale wa maua watapanda. Shada ndio watakao kuwa wa mwisho. Kama kuna mishumaa pia tafadhali na ipo. Haya. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake na ajitwike msalaba wake anifuate. Beti ya pili. Sawa. Basi wale wa maua ya kupanda na mpande mpaka huku kwenye msalaba tafadhali. Wale wa mashada msogee, msogee karibu. Omnolea manza ame ya ndani yangu, kwani mtini amenifia. Mwana wa Mungu, mwana wa. Ninaomba wote mjipange hapa, mnifuate mimi. Mnifuate mimi, hakuna kumbukumbu, hakuna anayepiga piga hapa. Anayepiga akae tayari hapa, wote atawachukua. Utukufu haleluya. Ninaomba tuweke sifa kwa Mwana Kondoo, damu hii imenisafisha, utukufu kwa Yesu, utukufu, utukufu, haleluya. Damu hii. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya utulivu ulioonyeshwa. Tuwashukuru wote ambao walishirikiana kwa ajili ya kurudisha udongo kwenye kaburi, na Mungu aendelee kuwabariki. Basi tupokee baraka wa Bwana. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.